Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tupo kwenye darasa ambayo zinazungumzia khawas za Qur'an al-Karim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, khairukum man taallama al-Qur'an wa 'allama, kama mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani, mwenye kusoma Qur'ani kisha na yeye akamfundisha mwenzake, huyo ni mtu bora sana. Kwa na mimi Qur'ani kwa kadri ya Allah alivyonijalia kuzijua zile khawasi zake, nikaona si vibaya nikakusomesheni na nyinyi ambao mnafuatilia katika YouTube channel, ili na nyinyi mpate kujua khawasi na mambo makubwa ambayo yanahusu Qur'an, al-Qur'an al-Karim. Sasa leo nitakupa faida inayopatikana katika Suratul Bayyina. Ukisikia Suratul Bayyina maana yake ni lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Hii ndiyo inaitwa Suratul Bayyina. Sasa sura hii faida yake inasema hivi: man allaqaha ala sahibul yurqani awil awrami zalat biidhnillahi ta'ala. Anasema man allaqaha ala sahibul yurqani, sura hii atakapofungwa nayo mtu mwenye maumivu ya mwili, yaani ukachukua karatasi kisha ukaiandika bismillahir rahmanir rahim lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Sura hii ukaiandika kwenye karatasi kwa zafarani, sawa. Kisha karatasi ile ukamfunga nayo mtu ambaye ana maumivu ya mwili, sawa. Au kama huwezi kumfunga nayo karatasi ile utaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale atakunywa mtu ambaye mwenye maumivu ya mwili. Ndio maana akasema unaweza ukamfunga nayo kama anaumwa na mkono ukamfunga mkononi, kama anaumwa na mguu ukamfunga mguuni karatasi hii. Ndio maana akasema man allaqaha ala sahib al-yurqani, mtu atakayefungwa karatasi hii kwa mtu mwenye maumivu ya mwili, awil aurami, au mtu akiwa ana uvimbe katika mguu au akiwa ana uvimbe katika mwili, uvimbe wa aina yoyote, ukifungwa nayo katika ile sehemu yenye uvimbe, basi zalat biidhnillahi taala, tatizo hilo litaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa una uvimbe katika mguu, ikiwa umevimba katika mkono, ikiwa umevimba katika uso, basi iandike hii Suratul Albayina, yani lam yakuni, kwenye karatasi, kisha karatasi ile ifunge ile sehemu ambao kuna uvimbe, ifunge ile sehemu ambao kuna maumivu. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maumivu yako yote yataondoka. Fanya hivi kwa muda wa siku 5. Fanya hivi, yani ile karatasi ifunge kwa muda wa siku 5. Unaweza ukaufunga sasa hivi, kisha ukienda kuoga unaweza ukaifungua, sawa. Ukimaliza kuoga unajifuta maji mwenyewe vizuri, unaweza ukaifunga tena. Na ni hivyo hivyo, ukitaka kutia udhu unaifunga ndani ya siku 5. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maumivu yako yote ya mwili yataondoka. Kama kuna uvimbe katika mwili, basi pia nao utaondoka. Tumombe Allah tufanye pesi, lakini ukihitaji kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa na madini makubwa kama haya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.